Nao kile kikosi cha 701 kiligundua wajamaa wameweka disk, wanachunguza story kwa usu, wakadai waweke virus zile kompyuta zao sipate virus, wawache kuchunguza story kwa usu. Komanda naye alifika.
Detective, what the hell are you...
Ti, unafanya nini detective?
That gun.
Weka bunduki chini. Hakuna siegi chini. Kijana, umeweza kuwa wazimu, unachukua bunduki na ana wenzako. Eh? Siweki, wacha wachunguze kwanza historia yenye mimi nataka wachunguze ndani ya kompyuta. Weka chini bunduki umamayo ama ufutwe kazi. Hili kazi gani unafanyisha hapa kituo? Umamayo, weka hiyo bunduki chini. Kwa hivyo ninafanya kazi na nimeambiwa nitagongwa bunduki ngumi ya mochari. Patara munisumbue na nyinyi na ni karibu nikufe leo, wacha nijipige marisasi nijiue. Sasa jamaa aliamua kujiua.
Do I have your attention?
Nitajiua. Wacha kufanya ujinga kijana, eh? Wewe fanya ujinga. Nitajiua zaidi ndio nikikufa. Pa! Kumbe hakuna marisasi. Oh, kumbe hakuna risasi. Sasa mwanapoli hapa basi komanda alichukua bunduki na akamwambia namna gani?
Lunatic!
Lunatic.
I'll have your badge for this.
Nataka hiyo patch.
I want you out of here now.
Nataka uchomoke hapa sasa, wewe ni wazimu, unipe patch yako na uende kabisa. Jamaa akamwambia hata nilikuwa nataka hivyo, ni sign na niachane na kazi ya polisi. Unasikia kumamayo? Umeweza kuwa wazimu tu hivi hivi. Hawa na wao wanataka watumane basi hapa virus kwa kompyuta ya wanapolisi ili wasiwachunguze. Sasa mtazamaji, wakati jamaa alifanya makosa, ule detective aliambiwa apeane patch aweze kusign ili kazi ya wanapolisi. Jamaa aliangalia sura yake, karibu nigongwe ndondi ya kifo. Jamaa akafuata hii pipe, mahali maji inamwagika inakujaga mahali kama hapa, unaona? Na chini ya hii pipe maji yanaendaga wapi? Hiyo ndio swali alijiuliza mwanzo. Wakati maji inapitaga hapo inaendaga kidogo hivi, Tony.
Tony, I know where they are.
Tony, mimi najua basi hapa mahali walipo. Kwa hivyo nataka kwenda huko, I show you. Kumbe jamaa alikuja akasaini akadai amegundua mahali wana 701 wanaekwa, kwa sababu wakati aliona ile pipe mahali maji inaingia inaenda chini, akagundua hapo chini lazima kuna mahali ambao maji zinaendaga kusanyika, huenda wale wasenzi wanakaa sile upande wa madown sea level. Kwa hivyo ndiye alifahamisha Tony na akasaini, akaamua kuchomoka aende kusakanya basi hapa kikosi cha 701. Unaona? Atafute kikosi cha 701 na akafahamisha Tony uandamane. Kumbe wakati wanabonga, Jet Li alikuwa amemweka basi hapa tracking device. Chochote ambaye anaongea yeye anasikia. Kwa hivyo alisikia chochote ambaye anaongea. Kumbe ndio basi hapa Detective Rocky wakiteremuka. Lakini nataka uone hapa mtazamaji. Wakati detective alifika chini, Tony aliteresa. Wakati Tony aliteresa, akakatwa na nyororo. Alafu mtazamaji, huyu Tony asikii uchungu. Detective kana damu na jamaa kusema kama amekatwa. Kwa hivyo detective akajichasia kuna kitu inaendelea baina ya huyu Tony. Unaona? Na yeye hataki kutangulia, anatoka nyuma.
Check.
Kumbe mtazamaji, Tony ni moja kati ya kikosi cha 701 kwenda kumwangamiza detective, pigwa risasi ya moyo. I know who you are. Nilikuwa nimeshajua. Kwa hivyo kama wewe ni mmoja wao, kwa hivyo lazima malize Tony Karash.
Died 4 years ago.
Lakini naye makosa ile basi hapa bomb ya mwangaza ikamtopisha maskini Focus detective. Amini usiamini, detective alikamatwa mabunduki kama 20. Alikamatwa na kikosi cha 701. Makosa. Na jamaa yetu akasikia detective amekamatwa, kwa hivyo akadai ataenda kumsaidia. Sasa Mansa alimwambia utaendaje? Jamaa alimwambia usitie wasiwasi. Wewe kaa hapa, wacha nisaidie best yangu, manake najua basi hapa ako mikononi mwa hiki kikosi na kikosi hiki ni hatari sana kwa jamaa yetu basi hapa Rocky. Lakini basi alimwambia hey, kabla hujaenda nataka tu nionyeshe sura yako nijue ni nani. What? Si nione sura yako tafadhali. Hapana, sitakagi sura yangu ionekane. Mbona mimi natoa macho ina halafu unione vizuri, si utoe hata yako. Jamaa akatoa kofia kisha akamwonyesha ni mimi. Patara Manzi afurahi, alikasirika. Guy. Kwani wewe ndio mtu ambaye mimi najua tunakaga naye sijui. Aya. Anacheka anakasirika. Haisuru. Lakini naambia basi kama ni wewe, asante sana. Nilikuwa natamani kuona mwanaume kama wewe. Kumbe ni wewe nakawa naye na sijui. Bas, wewe baki hapo mpaka nirudi. Sawa sawa. Jamaa akachomoka. Hey!
We're having for dinner tonight.
Akachomoka mara hiyo hiyo. Asante sana. Sasa wale wachinga na wao ni kufahamisha wanaweka antivirus kwa kompyuta ya serikali. Kumbe wakati unapolea komanda na yeye ndiye huyu. Wamemkamata basi hapa Detective Rocky. Na wanajua Detective Rocky kama amekamatwa lazima Jet Li anaweza akafika rahisi. Kwa hivyo Punde si punde ilisemekana kwa tunnel kuna mtu anakuingilia na bike.
See.
Kuna mtu anaingilia na bike. Kwa hivyo ikasemekana angaliwe ni nani. Na sasa uamini jamani mjinga alikuja akiwa na magnesium, anasirusha steri kama hiyo kutumia basi kompyuta, kompyuta ikaonyesha ati watu wenye wanakuja hapa ni wengi. Unaona? Ikaonyesha wenye wanakuja hapa ni wengi, lakini ni ile magnesium.
Just a lot of decoys, Commander.
Ili decoy, Commander. Ni magnesium huyu jamaa ametumia hapa, tukiona basi hapa ni watu wengi. Kisha hapa kuna bike, lakini nyuma ya bike jamaa wetu ako upande wa nyuma. Kabiliana na kikosi cha 701. Anamtaka basi hapa ule basi hapa Detective Rocky na cheki na wao. We ucho wa yuna shilala. Yes, komanda mwenyewe ndio huyu. Fine. Asante sana kwa jamaa kufika. Komanda nadai chunga sana J3 alikata daraja, lakini jamani mchanja kamata basi hapa na kanyamasia kidogo. Machinery. Machinery sasa. Jamaa ya mkono. Jamaa wa mkono. Watu moja. Guy. Rrr, amuka. Utapigana na mtu size yako nani? Sio mtu kama mimi unaye sana. Komanda akadai basi hapa, asante sana Michael kufika. Tulikuwa tunatamani ufike hapa. Kwa hivyo akamwambia rafiki yako ndio tumemweka hapa. Dakika ni 2 na masekunde inaenda. Kwa hivyo hapa jamaa atalipuka. Kwa hivyo uone upigane kwa hiyo dakika 2 umsaidie basi hapa rafiki yako. Shilala. Babara utakufa vibaya sana. Hebu sema kwa heri. Kwa heri, ambia Mungu yako kwa heri leo. Shetani wewe. Hey, shetani nani? Kwa maana nakasirika. Jamaa anambia ambie dunia kwa heri. Juu kombora dai jamaa isa kamuokolea kwa dakika 2, atalipuka na lile kombora. We, harakisha ni dakika 2 imebaki. Maskini. Na kama mashine si mchezo. Na jamaa anataka harakishe amalizane basi amsaidie. Chunga sana kudungwa na kisu wewe. We, tolewa kofia. Yes, wacha ujinga. Wacha ujinga. Wacha upuzi. Nasema hivi, tafuta mtu size yako upigane na yeye. Rrrr. Sasa komanda alienda akachukua basi hapa ile basi hapa ukipenda basi hapa kuna electro rays hapa. Na hiyo ikikupitia unakufa. Electro ambao ni stima hapa. We, inakata paka chuma. Si mchezo. Chunga hiyo. Sergeant Real time akaka kale kama mashine likakapitirwa na ile electro rays. Cheki. Rrrr. Komanda alianza kuona Mungu, nimekuja tu nikiwa straight. Chunga. Rrrr. Wachia jamaa kapitiwa na ile electro rays kumalizwa. Asante sana. Kisha kachukua ingine. Malizia basi hapa ile electro zingine seri kama hiyo. Malizia hiyo. Faster faster. Sasa niharakishe amuokolee basi hapa ule jamaa yetu basi hapa ukipenda my Detective Rocky.
How long now? You'll be quick.
How long? Dakika ni moja tu tafadhali, toka hapo uende usikufe. Lakini Jet Li alimwambia mimi ninaelewa hizi kombora manake nilikuwa kwa hii kikosi. Kwa hivyo kombora yote ambao wanatengeneza ninaelewaga basi hapa namna ambao wanaitengeneza. Kwa hivyo ni kitu anajua wewe, sekunde ni 8. Sekunde ni 7 wewe, toroka. Toroka. 6. Ee Mungu. Jamaa kaunganisha kwa sekunde ya 4 ikasimama. Oh, imetoka basi. Ikatupwa hapo. Tufanye aje? Kwa maana ndio huyo. Sasa Michael akaenda kivyake. Na ule basi hapo ukipenda litune basi hapa detective akaenda kivyake. Cheki maneno. Shalala. Chunga sana J3. Komanda ni wazimu huyu. Rrrr, kata stima. Jaribu kupiga jamaa shock. Nayo. Lakini jamaa aliondoka. We, chunga kuteketea. Komanda ni wazimu kwa alimvamisha Michael, ulitusaliti. Alafu kaamua kuchomoka uende kivyako. Sasa leo tunakuua kwa sababu wewe ulikuwa kwenye kikosi cha 701 na wewe ukaamua kutuacha. Sasa una dead leo Michael. Hakuna mahali unago. Jamaa alisimama. Kumbe mtazamaji naye Detective Rocky alienda akakuja akapatana na nani? Na huyu komanda. Jet Li chunga kumalizwa. Rrr. Na hako na electro guns. Cheki, electro guns. Hata ukijificha kwa mawe inapita namna hiyo. Ina maana ile bunduki ni hatari tena zaidi. Chunga sana. Michael unatoroka. Unatoroka. Chunga. Ni bunduki ingine la ajabu. Hapana machizo. Rrrr. Patwa risasi ya mkono. Nani huyo? Maskini. Rrrr. Ndoni from Mexico. Guy. Oi. Komanda. Maskini jamaa yetu detective. Akidhani yeye ni mkali, alipatana na saizi yake. We, hawa uwezani na wao, hawa ni wabaya. Rrrr, kumalizwa. Jamaa akasaidia tena. Jamaa alisaidia mara hiyo hiyo. Chunga sasa Jet Li na komanda.
Wa na hawa sasa ni hatari kubwa. Yeshi. Pato moja, rrr, pato na wewe moja. Yeshi. Eh, kijana, unapiga komanda. Goja. Unapiga manodi jamaa naye haisi chochote. Wote ni kikosi kimoja. Pato moja na wewe moja. Kando kando. Hey. Rrrr. Wacha ujinga komanda. Jamaa kaenda juu. Komanda bado anamfuata. We komanda, hapa juu ile vita iko ni vumbi tupu inaonekana. Oh. Pato snap kick maskini na wewe pata moja, wakateremka 1-1. Hala, komanda ndiye anafika chini. Kijana ni baya. Huh. Vijana ni wabaya. Kwenda kuabuka patwa mateke. Yesh, chunga mingi wakwerewe ingine.